Johari, wewe ni moja kati ya wasanii wa kike ambao mmeweza kutengeneza vizazi vipya vya wasanii wa kike wengi kuwatazama zaidi. Unadhani ni nini siri ya mafanikio yako mpaka kuwa na watu wengi ambao wanakuona kama role model?
Cha kwanza ni jinsi nilivyojiweka katika kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo ukijiweka kiheshima zaidi, ina maana hata hao ambao wanataka kuingia kwenye sanaa basi wataamua kukufuatilia zaidi ili kusudi na wenyewe wawe kama wewe. Na hata wazazi wao wataendelea kuwapa moyo na kuwashawishi zaidi wakubalie kuingia kwenye sanaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba heshima yangu ya kazi yangu ndio imenifanya mpaka niwe na watu wengi ambao wananifuatilia na wanahitaji kuingia kwenye sanaa, na wengi wameingia kupitia mimi.
Natamani pia kujua kuna wasichana wengi ambao walikutazama, ukawashika mkono, ukawaingiza kwenye filamu. Lakini wasichana wawili ambao kwako unawatazamia unasema katika mazao ambao niliyatoa, hawa wawili hawajawahi kuniangusha.
Nioje nikwambie katika hili swala ni wengi sana nimewashika mkono, kwa sababu unaweza nikasema kizazi chote ambacho kilikuja baadaye, yani ilikuwa ni lazima tu kipitie kwenye mkono wangu. Sasa nikisema fulani mwingine ataona kwa hiyo mimi sio sahihi. Labda mimi kwa kifupi tu niseme kwamba kizazi chote ambacho kilitangulia, mimi wasanii ambao niseme sikuwatoa ni wasanii ambao tulikuwa nao Kaole, walikuwa mambo hayo, walikuwa vikundi mbalimbali. Lakini wasanii wote waliokuja baadaye kwenye kizazi hiki cha baadaye, wote ilikuwa ni lazima tu niwashike mkono kwa njia moja au nyingine ili watoke.
Anataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu hatujafanya mazungumzo muda mrefu ama hatujawahi kufanya kabisa, lakini we really wanted to know one thing kutoka kwako. Wakati kipindi Johari ndo Johari wa moto ile kabisa ile miaka 17, 18 kwenye magazeti na vile na vile, natamani kujua maisha yako yalikuwaje kwa kipindi kile.
Kwa kipindi kile maisha yangu, unajua kila umri una maisha yake na kila kipindi kina maisha yake. Naweza nikasema kwa kipindi kile nilikuwa na maisha tofauti na sasa hivi, kwa sababu kwanza nilikuwa ni bado ni binti mdogo, na pili nilikuwa ndio naweza nikasema yani bado sijauzoea yani ile ustaa, jina limekuja, lakini pia nashukuru Mungu kwamba niliweza kulimaintain jina langu kutokana na kipindi ambacho nipo, umri ambao niko nao na watu waliokuwa wamenizunguka. Kwa hiyo niliweza kumaintain sehemu hiyo ambayo nipo mpaka hivi leo, mpaka hapa sasa hivi unaniona bado nina heshima yangu, lakini kidogo kilikuwa ni kipindi kigumu kuvumilia, mambo yalikuwa ni mengi sana na muda ulikuwa ni mchache.
Natamani kujua ratiba yako ya sasa hivi ikoje kuanzia asubuhi mpaka jioni unapoingia kulala.
Kiukweli ratiba yangu sasa hivi ni ngumu sana. Kwanza majukumu ni mengi ya kiofisi. Kwa hiyo siko free kivile, kwa sababu kwanza lazima niwe busy na kazi. Na ukizingatia kama hivi ofisi, kama una ofisi na una watu ambao wanategemea wasikie wafanye nini au nini kifanyike. Kwa hiyo ni lazima muda wote niko busy. Kiufupi ni kwamba sina muda maalum wa kulala. Kwa hiyo unapopatia nafasi ya kuweza kupumzika, naweza nikasema silali napumzika, kwa sababu muda ninaopata ni mchache sana. Muda mwingi nakuwa kwenye kazi, kwa sababu Waswahili wanakuambia leo yangu ya leo ndio itakao niamulia mimi kesho yangu nicheze bao au nicheze gofu. Kwa hiyo ndio maana napambana, kwa sababu siko kwenye muda ambao unahitaji kufanya vitu vya kijinga, umri umeshaenda. Kwa hiyo lazima nifanye vitu vya kuniweka ili kesho yangu iwe nzuri zaidi.
Okay, nataka turudi hapo hapo. Ukipata nafasi ya kuwa nyumbani, huwa unapendelea kufanya kazi gani? Maana wadada wengi swala la kufua linakuwaga changamoto. Kwako wewe ukiwa nyumbani, kazi ipi ambayo unasema hii lazima niifanye nikiwa niko free?
Mimi nikiwa free napenda kupika.
Nguo zinatusamee kidogo.
Nini nguo? Kiukweli nguo sipendi. Sipendi kabisa, lakini kupika napenda. Kupika, kuosha vyombo hivyo sawa, lakini kufua sipendi.
Nyumbani kwako vitu gani ambavyo unavipenda? Unasema yani kila mtu ana favorite places zake nyumbani, labda kuna hiki kuna kile. Wewe kitu gani ambacho ukifika nyumbani kwako lazima ukitazame useme se hapa?
Mimi kiukweli ninachopenda nikiwa nyumbani ni sehemu tu ya kulala, kwa sababu napenda sana kulala. Yaani nikiwa nyumbani kwangu ndo kama usingizi nimeuvuta. Kwa hiyo ninapenda kulala. Yaani nikifika nyumbani tu niingie hivi tu ndani nasema hapa lazima niende kitandani moja kwa moja nikalale. Kwa hiyo napenda kulala sana. Sema tu nakosa muda wa kulala.
Okay. Turudi kwenye kazi. Vipi kuhusu kazi? Filamu zinakwendaje? Na tumeona sasa hivi kuna tamthilia ambazo zime take over sana. Natamani kujua kwanza before tujafika huko, kazi zako zinakwendaje na kampuni mpya inakwendaje?
Kwanza naweza kusema namshukuru sana Mungu kwa sababu kazi zangu zinaenda vizuri na kampuni yangu mpya ya Empire Lokoma inaenda vizuri zaidi na ina watendaji ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo unapofanya kitu kikaenda kwenye jamii na jamii wakakipenda, lazima uanze kwanza kuwashukuru hata unaofanya nao hizo kazi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kampuni iko vizuri sana na kazi zangu ziko vizuri kwa sababu na tamthilia ambayo inaendelea kuruka katika AzamTV sinema zetu channel ya 103 inaitwa Maji ya Shingo. Kwa hiyo Maji ya Shingo inafanya vizuri. Yaani najua watu watasema kwa nini nimesema mimi, kwa sababu napata maoni mengi na watu wengi wananiambia kwamba ni tamthilia ambayo inafanya vizuri. Na mimi najivunia kuona hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nilikaa chini nikasema hiki nataka nifanye. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na inafanya vizuri zaidi na watu wategemee makubwa zaidi yanaenda kuendelea kufanyika katika tamthilia. Kwanza ni tamthilia ambayo imetoa vipaji, yani ina vipaji vingi vipya. Yeah.
Natamani kujua tamthilia kwanza inalipa, na tukianza hapo hapo kwenye Maji ya Shingo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya filamu enzi hizo na tulikuwa tunaona filamu zako zilikuwa zinafanya vizuri sana katika kampuni yako ya kipindi hicho na ambayo ulikuwa unafanya naye kazi, lakini aside of that sasa hivi una tamthilia ya Maji ya Shingo. Tell us a bit kuhusiana na hii experience yako kwenye tamthilia na kwenye movies. Kwa sasa tamthilia inalipa?
Yeah, naweza nikasema kwa sasa hivi tamthilia inalipa, lakini sio kivile. Ila tu kwa sababu tukifanya filamu, filamu ni kitu cha muda mfupi, hata kwenye shooting zake inakuwa ni muda mfupi. Lakini soko la filamu kidogo haliko vizuri kwa sababu unaweza ukatoa leo filamu yako, baada ya siku mbili ukaikuta iko kule Temeke, wapi, Buguruni, imemwagwa inauzwa kwa shilingi, kwa bukubuku. Sasa ile pale kwa mimi mtengenezaji au producer inaniumiza. Lakini tamthilia itakapoenda kwenye TV station, na TV station sasa hivi ziko nyingi sana. Kwa hiyo itakavyoenda mimi nitakuwa siwezi kuhusika na ile wale pirates wanaofanya vile. Kwa mimi ninachohusika ni kwamba nimechukua cha kwangu, nachoendelea ni kupigania kazi yangu iweze kuenda, mashabiki niwaletee kitu kizuri waweze kukipokea. Kwa hiyo inatupa urahisi sana maproducer kwenye tamthilia, wa utendaji wa kazi, na pia inaturahisishia kuweza kuwaelimisha jamii, kwa sababu jamii kwenye filamu utamuelezea bwana hiki na hiki, lazima ukatekate. Lakini kwenye tamthilia utamuelezea kila siku, itakuwa anaiona, inamfundisha watoto wadogo wanaelimika. Kwa hiyo na ni kwamba ni kitu ambacho tunatengeneza kwamba ni special kabisa kwa ajili ya familia za nyumbani. Ya.
Ukiachana na filamu, una biashara nyingine ambayo unaifanya?
Mimi kiukweli sina biashara nyingine kwa sababu moja. Sihitaji kuchanganya vitu. Mimi katika maisha yangu nilisema mimi nitafanya kazi ya filamu na vitu vingine vinavyohusiana na mambo ya production kwa sababu ni kazi ambazo kwanza huwezi kustaafu. Mimi hata nikiwa bibi nitacheza kama bibi. Nikiwa bibi kabisa, yani ni kazi ambayo uko nayo mpaka kufa. Ukifa ndo hapo na kwa mwisho wako wa kazi yako. Kazi nyingine naweza nikasema naweza kuifanya mimi ni kwenye mambo tu ya kuproduce katika production na photo shooting, na husika na vitu mbalimbali ambavyo vinahusikana na mambo ya production. Lakini sitoki mbali na hapo.
Kwa miaka mingi sana umekuwa ukiishi Sinza, yani hata hii ofisi yako iko Sinza. Sinza ni sehemu ambayo unafanyia kazi tu na unakaa sehemu nyingine, ama ndo maisha yako yako hapa hapa?
Hapana, mimi Sinza nafanyia tu kazi. Mimi mwenyewe naishi Tabata, lakini Sinza nafanyia kazi.
Wastara alishawahi kupiga naye story akasema Kanumba hakuua filamu, lakini kutokana na distributor kuwa mmoja akazidiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku distributor kuwa peke yake ndio ilifanya filamu kushuka. Natamani kujua maoni yako kwenye hili.
Ni kweli kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni steps tu. Kwa kazi kila mtu, kila msanii anayetengeneza kazi anapeka steps. Mimi maoni yangu ni kwamba tupate watu wengine wa kuweza kununua kazi zetu. Na pia tusipate tu watu, hata serikali yenyewe iweke mkono katika hili swala. Yaani nadhani kwamba ingekuwa ni nzuri zaidi kama mazao yanavyonunuliwa, labda tumbaku, sijui ni nini, lina soko lao. Wanaouza pamba wana soko lao. Mtu anaingia kulima anajua mimi nitaenda kuuza wapi. Mtu anaingia kuuza kulima korosho anajua nitauza kwanza, mteja wangu ni serikali. Kwa hiyo hata sisi wenyewe watu angalie kwa jicho la pili, wanaweza nao pia wakawa ni wateja wetu wazuri na tukafanya nao kazi tu nzuri, kwa sababu hata hivyo sisi pia katika tasnia yetu ni walipa kodi wazuri sana.
Kwa watu ambao tulikuwa tunafuatilia movies zamani, ukisikia RJ Company huwezi yani ni jina ambalo tumelizoea sana masikioni mwetu kutokana na kazi ambazo mlikuwa mnazifanya. Lakini sasa hivi kila mtu tumemwona anafanya kazi kivyake vyake.
Bado mnaendelea kufanya kazi pamoja ama kila mtu sasa anafanya kazi kwenye kampuni yake?
Katika maisha unajua mshika mbili moja mponyoka. Kwa hiyo kwa mimi siwezi tena kufanya kazi RJ, mimi nafanya kazi Empire Lokoma. Kwa hiyo siwezi kusimama katika sehemu mbili, kwa hiyo siwezi kujigawa na siwezi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sipo RJ, nipo Empire Lokoma.
Lakini RJ iko.
RJ inaweza ikawepo kama na mimi ningekuwepo, kwa sababu ni kampuni ya watu wawili ambao ni Ray na Johari. Sasa kama Johari hayupo, ina maana pale itakuwa imebakia nini? Sitakuwa imebakia R. Basi R ipo, J imetoka.
Mchango wa business partner mwenzio Ray kwenye maisha yako ya kisanaa na maisha ya kawaida ni upi?
Mchango ni upo kwa sababu hakuna binadamu ambaye hana mchango na mwenzie. Yeah, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba mtu yoyote anavyokuwa na mtu au anavyoishi na mtu hata kwa lisali moja anakuwa na mchango na wewe, kwa sababu pale hata ungeanguka angeweza kukuokota. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchango uko mkubwa tu, kwa sababu tulivyokutana pale Kaole ilikuwa ni mtu tumekaa miaka mingi sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kufungua kampuni. Kwa hiyo ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu na mchango mkubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe unatakiwa tu kujua kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu mpaka kufika hapa, na namshukuru sana, wala siwezi kukataa kumpa shukrani zake. Hivyo tu.
Okay. Unadhani kwa asilimia kadhaa wanasemaga mapenzi na kazi ukiyachanganya yanaweza kimojawapo kikaharibika, idha mapenzi ama kazi. Natamani kujua kwa upande wako, ulishai kuexperience hiki, na kama umeexperience ni kitu gani ambacho umetoka nacho, na kama ikitokea ukiwa kwenye mahusiano utakubali kufanya kazi na yule ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi nachoona kwamba mapenzi na kazi ni akili tu ya mtu. Sawa? Lakini kwenye akili yako ukijituni kwamba mimi ninachohitaji ni kitu gani. Mimi binafsi nahitaji sana kufanya kazi kwa sababu siangalii nafanya kazi kwenye mazingira yapi, bali naangalia nini ninachoingiza. Umeelewa? Kwa hiyo kufanya mapenzi na kazi ni vitu ambavyo, kwa sababu kuna maofisi mengine, makampuni mengi tu, hata maofisini mtu anafanya kazi unakuta mke ni ofisi moja, hata serikalini ofisi moja wanafanya kazi na kazi zinaenda. Kwa hiyo kusema kwamba kazi na mapenzi, mimi nahisi kwamba ni kujiendekeza tu kwa watu, kuleta uzembe, kwa sababu kuna nafasi ya kuwa ya maisha ya kawaida na kuna nafasi ya kazi. Kwa hiyo hivyo vitu lazima mtu ujue kuvitenganisha. Kwa mfano mimi binafsi tu kuna maisha yangu nikiwa naitwa Johari na kuna maisha yangu nikiwa naitwa Blandina. Ina maana hayo itakuwa ni maisha ya nyumbani na kuna maisha ya kazi. Kwa hiyo katika maisha lazima tu vitu viende yani. Yeah.
Natamani kujua, tuingie deep kidogo kwenye hili. Unadhani nyie kuwa business partners na mpaka kila mtu kuseparate na kufanya kazi peke yake, ni kwamba mliamua ama kutokana na situation za watu ambao waliwazunguka, labda mahusiano yako wewe ama mahusiano ya mwenzio, ndio kwa asilimia kadhaa akaona ngoja tuachane na kazi?
Hapana. Cha kwanza mimi nilikuwa namchukulia pale kama tuko, yani kwamba tumefanya kazi kwa muda mrefu. Na naweza nikasema hata wewe ulitoka nyumbani kwenu ukaenda kupanga ukasema nataka kuanza maisha yangu mengine, nikishindwa nitarudi nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hata mimi ilifikia muda nikaona kwamba si kila siku lazima tutafanya kazi tuko share, tutafanya kazi tuko wawili. Lazima mimi nikafanye mambo mengine, maisha yangu mengine yaendelee mbele na yeye maisha yake mengine yaendelee mbele. Yeah.
Sasa hivi itakuwa ni mapema sana kufikiria nyie wawili kufanya kazi pamoja, kutoa filamu ama tamthilia pamoja.
Sisi ni wasanii, kumbuka. Kwa hiyo kama ni wasanii muda wote tuko katika duara ambao tunaweza tukakutana tukafanya kazi. Kama story itakwenda tuhitaji, tutafanya kazi, hamna mwenye tatizo na mwenzie katika kufanya kazi. Yeah.
Mlishai kuifikiria kuitoa filamu ya Johari upya? Mlitoa kipindi cha nyuma ikafanya vizuri sana. Hamkuwahi kufikiria kwamba hii inabidi tuifanye tena kwa mara nyingine na kwa ukubwa zaidi, ama kuitengenezea tamthilia?
Sasa Johari ilishatengenezewa tamthilia. Ile sinema Johari ilianzaga kwenye tamthilia ilikuwa inaitwa Tufani. Kwa hiyo baadaye kaja kwenye filamu. Na katika filamu ambazo zimefanya vizuri za kwanza na zimeibua kuweza kuitisha filamu ziendelee kufanya kazi nchini kwetu ni Johari. Kwa hiyo sidhani kama ina haja ile ya kurudiwa, labda kifanyike kitu kingine cha kuweza kwenda mbele, kwa sababu kila kitu kinafanyika kutokana na wakati wake. Johari ni sinema ambayo ilikuwa inaelimisha kuhusiana na wanafunzi kutaka sana kujihusisha na mapenzi na watu wenye pesa, wanaacha kuwa na uhusiano na watu vijana wenzao kwa kuogopa hawana chochote. Sasa kuna wimbi lilifikia kwa kipindi hicho na miaka hiyo ambayo sasa hivi pia Kuna kitu tunaweza tukaangalia ambacho kipi kinaathiri jamii, basi tukacheza kutokana na kile kitu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya kuirudia ile, lakini kama itatokea story inatuhitaji tucheze wawili, tutacheza kitu kingine cha kuelimisha jamii. Si tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na kuburudisha jamii.
Mastaa mna kasumba ya kuficha sana mimba, na wewe ni mmoja wapo kati ya hao, na ilichukua muda mrefu sana mpaka kusimama na kukiri hadharani kwamba una mtoto. Siri yake ni nini na kwa nini uliamua kuficha? Ama ni baba wa mtoto hakuwa anahitaji wewe uweke wazi hilo?
Cha kwanza ndio maana hapa nilikwambia kwamba kuwa star sio kila kitu chako kinahitaji kiwe open. Unatakiwa wewe kwa watazamaji wako, kwa mashabiki zako, wajue kwanza maisha yako ya kazi. Sio lazima kila kitu wajue. Alafu cha pili, kumnadi mtoto au kunadi mimba ni vitu ambavyo viko nje ya makubaliano yako na mashabiki zako. Unachohitaji kujua tu ni kwamba wewe kazi zako zinaendaje, na wewe unachohitaji kujua kwenye maisha yako, familia yako inahusiana na nini. Kwa sababu unaweza ukamnadi mtoto, ukanadi mimba, lakini mtoto akawa hahitaji kuwa msanii. Mtoto hahitaji kabisa kwenda kwenye nyendo ambazo alienda mama. Kwa hiyo mimi nahisi kama unakuwa unamchanganya. Labda mwanangu anataka kuwa sister, afu mimi nimeshampeleka kwenye mitandao, ameshamuona kwa sababu mitandao inaishi. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba mtoto mwache mwenyewe, akikua ataamua afanye kitu gani.
Moja kati ya kasumba kubwa sana ya waigizaji wa movies ama tamthilia ni kuweka mahusiano yenu hadharani. Nyinyi ni watu ambao kila leo huwa mnazungumzia mahusiano yenu, na ukiangalia wasanii wengi sana wa movies mmeweza kutembea na wasanii wa muziki kwa ajili ya kuboost na vitu kama hivyo. Hauhisi kutokana na hiyo chain kuwepo ndio mara nyingi mkikutana na watangazaji ama watu tofauti tofauti wanauliza kuhusiana na mapenzi, na kama usipofanya hivyo huwa inapelekea mara nyingi wasanii kushuka kidogo na kutosikika. Unadhani nyie ndo mmekosea kuwalisha watazamaji wapenzi wenu vitu ambavyo mlitakiwa kuwalisha, na sasa hivi mna struggle kuwalisha vitu ambavyo hamjawazoesha?
Kwanza cha kwanza, huyo mtangazaji mwenyewe anatakiwa aniulize mimi kuhusu maisha yangu na maendeleo yangu ya kazi, ili mimi nimpe maendeleo yangu ya kazi. Labda mtu anaona kwamba kila likija swali linakuja mahusiano, mahusiano, mahusiano. Labda mtu anaamua kuongea anaona kwamba hichi kitu labda ni cha kawaida. Ya, lakini kwa mimi upande wangu naweza nikasema kwamba mahusiano yoyote ambayo yanahitajika kuongelewa yakiwa ndani ya ndoa, kwa sababu sisi ni wanawake wa Kiafrika. Mwanamke wa Kiafrika hawezi kusema mimi niko na huyu, kesho niko na yule, huyu nimeachana naye, huyu nimefanyaje. Yaani mwanamke wa Kiafrika unatakiwa ukiwa unaolewa familia yako inajua. Yaani unaingia kanisani mtu anajua huyu ni mtu wa fulani. Kwa hiyo kwa mimi hilo mtangoja sana, ila nikiwa naingia kwenye ndoa, mimi nitawaonesha mtu wangu, nitaweza kuambia niko kwenye uhusiano na nitaweka hadharani kabisa, kwa sababu huyu atakuwa ni mtu wangu kuanzia duniani mpaka ahera.
Na una mpango wa kuolewa? Na kama jibu ni ndio, una mpango wa kuwa na watoto wangapi?
Sasa jibu bado sijakupa kwa sababu kuolewa sio jukumu langu. Kuolewa ni mipango ya Mungu. Usione hizi ndoa za sasa hivi za kulazimisha lazimisha hizi. Mimi nahitaji kuolewa. Yaani unajua maana kuolewa? Yaani nahitaji kuolewa. Kwa hiyo kuolewa sio jukumu la mtu. Kuolewa ni mipango ya Mungu. Yaani hiyo ni kwamba umepangiwa huyu atakuwa mumeo. Kwa hiyo siwezi kuliongelea kwa sababu bado namuomba Mungu atakayeniletea simjui. Basi akiniletea, basi na mimi nitakuja kuambia kwamba nitahitaji kuishi naye kwa watoto wangapi. Lakini katika maisha hakuna mwanamke ambaye hahitaji kuwa mama. Ya, na hahitaji kuwa na familia, yani kusema niko kwenye ndoa. Sidhani kama kuna mwanamke hataki kuolewa. Inakuwa tu haijafikia muda wake.
Umefanya filamu muda mrefu pamoja na maigizo, natamani kujua mafanikio gani ambayo umeyapata haya ya kawaida ambayo tunayaona ukiachana na kupata followers na kuwa maarufu. Vitu gani ambavyo unasema ese, mimi bila filamu nisingekuwa hapa?
Kwanza cha kwanza, mimi bila filamu maisha yangu yani nisingefikia hapa, kwa sababu sina kazi nyingine ninayoifanya zaidi ya filamu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kazi yangu namba moja ambayo naiheshimu sana, na naheshimu sana mashabiki na wateja wangu ambao wananunua kazi zangu. Kwa sababu mi maisha yangu siwezi kusema nina mabaya, siwezi kusema nina mazuri, lakini maisha yangu nayaendesha kupitia sanaa yangu, maisha yangu nayaendesha kupitia filamu na tamthilia, maisha yangu nayaendesha kupitia kazi yangu hii hii ya sanaa, na sina maisha mabaya, lakini nasema nayaendesha kupitia hivi. Kwa hiyo naishukuru sana na naiheshimu sana kazi yangu.
Wewe upo kwenye group la 7 People. Natamani kujua group lenu liko tu kwa ajili ya kusaidizana na kusaidiana kwenye shida na raha, ama pia mna mpango hata wa kutoa tamthilia ama filamu kwa pamoja?
Seven People tuna mipango mingi sana. Kwanza ni grupu ambalo wote tuliokuwepo mle ndani ni wasanii, tuna wasanii wa filamu na ni watu ambao naweza nikasema Ni wasanii kidogo wa zamani. Yaani ambao hata miaka yetu na akili zetu kidogo zimeendana. Umeelewa? Kwa hiyo sisi pale tuna vitu vingi tunafanya na vingi hatupendi sana kuviweka hadharani, lakini si kwa ajili ya kusaidiana tu. Tuna mipango miji mingi sana kwenye hilo group letu, kwa sababu tuna kazi yetu tumetengeneza, lakini bado ikikamilika tutakuja. Tuna mambo mengi tunafanya, kuna miradi mingi tunafanya, kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunafanya. Kwa hiyo siwezi kuviongelea kwa sababu bado hatujataka tuviweke wazi, lakini siku ikifika tutakaa chini, tutaita waandishi wa habari, mtakuja mtasikia nini tunafanya. Lakini siwezi kukuambia kwamba eti ni grupu la kukutana tu hivi, hapana, au la kusaidiana, hapana. Ni grupu ambalo lina maendeleo na linaweza kumjenga mtu.
Mara mwisho lini umewasiliana na Mainda?
Nani?
Mainda.
Mainda sijawasiliana naye na muda kidogo.
Lakini una taarifa zake zozote?
Yupo na taarifa naye, yani kwamba yupo, lakini sijawasiliana naye kutokana na kazi. Unajua sio kila siku watu mtakuwa hivi. Maisha yatafikia muda kila mtu ataenda kutafuta kwa njia zake na sehemu yake. Kwa hiyo mnapoanza kusambaratika watu mkatafute, inakuwa ni ngumu kila siku kuonana na mtu, ni ngumu kumsikia mtu.
Ukisikia mtu anakuuliza, na hili swali unaweza ukaniambia ni swali ambalo umekuulizwa mara nyingi sana. Mtu akakuuliza wewe na Ray mlikuwa mna mahusiano, wewe unamjibu nini?
Kwanza nakuwaga sipendi nimjibu kwa sababu sio kazi yake kujua.
Kwa na sisi unatujibuje?
Unapofanya kazi na mtu, yani unapofanya naye kazi, kufanya tu kazi, hata wewe na bosi wako ni mahusiano namba 1. Ehe, sasa sijajua unaulizia mahusiano yapi?
Mahusiano yale ya ki.
Ya kimapenzi.
Yes.
Basi hilo mimi siwezi kukujibu kwa sababu gani? Liko nje ya unani yako. Kuna vitu vingine ni vitu ambavyo viko vya mtu yeye na yeye. Ya, kwa sasa kuanza kumwambia na mtu mwingine inakuwa so kazi yao. Kwa hiyo siwezi kulijibu hilo.
Kwa sababu pia sio kazi yetu kujua.
Yaani nyie sio kazi yenu kujua. Nyie jueni tufanya kazi ya RJ. Inatosha.
Asante sana Johari kwa muda.
Asante, nashukuru.